Na hadhara hini ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na nina hakika ile ijtihadi tulioizungumza ya kullu dai yaqum ilikuwa ni ijtihad musib aliyoipendelea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Idha ijtahada alhakimu fa asaba falahu ajrani wa idha hakama alhakimu fa akhtaa falahu ajrun wahidun. Hakimu akihukumu akapata, basi atapata thawabu mara mbili, na hakimu akihukumu akakosa, una thawabu moya. Ni wazi akipata una thawabu mbili, sababu kwanza amejitahidi, ili kujitahidi peke yake ni thawabu, kisha amepata, zimekuwa ni thawabu mbili. Amejitahidi, una thawabu. Amekosa, hakuna kitu, lakini atapata thawabu ya kujitahidi. Hii ni kaida, ni dasturi, ni kifungu katika zifungu za kimasomo. Sisi talabatul ilmi ataka tuzifahamu zuri. Pia tufahamu katika hukumu hini ya hakimu, akihukumu akapata atapata thawabu mbili, na akihukumu akakosa atapata thawabu moya. Kuna na kitu chaitwa mafhumul mukhalafa. Kuna nini? Ayuha talaba, nyinyi wanafunzi, hao tunaomba babu yangu sijui nini, msikize uzuri. Kuna kitu chaitwa mafhumul mukhalafa, kuelewa kwa kinyume. Huyu amehukumu amepata thawabu mbili. Amehukumu amekosa, una thawabu moja. Sasa mjinga ndio mafhumu mukhalafa. Mjinga akaja akahukumu, na yeye ni mjinga, akapata, una dhambi. Mjinga akaja akahukumu akakosa, una madhambi mara mbili. Ndio mafhumu mukhalafa hiyo. Tawapa mfano, mtu si dereva, yeye hawezi kupeka gari, kaya kalishika gari kalichokora kenda nalo, akawafikisha wale abiria, akawafikisha salama, lakini atapata dhambi. Wewe si dereva, hufai kulishika lile gari. Kule kulishika gari na wewe hujui, hata ukawafikisha salama wale, lakini utapata dhambi, sababu mwingilia jambo si lako. Umelitukua gari ukalisozesha, basi utapata dhambi mbili. Umetukua gari, wewe si mtu wa kuchukua gari, kisha umekwenda kulisozesha,
Kuligongesha.
umeligongesha, utapata madhambi mawili. Hiyo katika kaida za usuli alfiqhi hamkuliwa mafhumu almukhalafa. Mtu amemtii Mola wake atangia wapi? Atangia wapi? Peponi. Ni wazi, mtu akimaasi Mola wake atangia motoni. Hiyo ndio mafhumu almukhalafa. Wewe si dereva, utukue gari husikulipeka, haja mangiani, ukalipeka likafika salama, una dhambi moja. Wewe si mtu wa gari, haikuhusu kukishika chombo ambacho kwamba hujui kwenda nacho.
Hata kama umewafikisha salama, lakini kule kuchukua ile gari na wewe si mtu wa gari, ushapata dhambi. Ama ukawachukua na wewe si mtu wa gari, ukawasozesha, utapata dhambi mbili. Kwanza wewe si mtu wa gari, kisha umewaumiza abiria hao. Sisi tumepata thawabu mbili hapa insha Allah taala. Tumejitahidi neno la Alhabib Ali Alhabshi, tumesema kullu dai, kila mlinganifu tumewainua hapa, si hapo tuliowainua. Ikiwa sawa ni hilo tumepata, na ikiwa sawa ni mmoja pia tumepata. Kwa ajili hiyo tuwekeni bishara kwanza, insha Allah taala tuna thawabu mbili, jitihadi yetu imekuwa. Majlis kama haya kwa hakika ni muhimu sana, na ni lazima yatizamwe mtizamo mwingine. Zaweza zipokeo zikatolewa vile vile na watu wakaona zimetolewa vile vile, lakini zikiwa ni abiati 10 za tutosha 5 kwa ajili tupate hiki kitu. Hiki kitu ni muhimu sana, wala tusinung'unike, muinua mtu mmoja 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 mmoja, mambo marefu yatakuwa. Hii ni ndio natija, ndio matokeo ya majlis kama haya, na ndio faida inayotafutwa katika majlis kama haya. Ilikuwa nafasi hivi kubwa zaidi. Nina hakika kuna na wengine wanaoweza kufanya, lakini tukiweza kukubaliana, na ni maoni tuyatoa, maulidi yasomwe vile vile, hata mlango kipokeo, lakini abiati 10 tufanye 5, abiati 6 tufanye 3, tutapata. Mimi iliposomwa kipokeo kisa ikasomwa wa Mundhu, nalifikiria kitatolewa kipokeo, lakini ikasomwa Fahina, na kipokeo nilichokuwa nikikifikiria ni bi Rasulillahi wal Badawi, ile atakayetusikose sisi katika majlisi yetu,
Tumepokea
lakini tutazidi kupanga haya.
tumepokea.
Hata ikaweko kuna najari au ndio hiyo najari eh? Insha Allah taala twenda tukirakibisha insha Allah taala. Waliokuwa wataka kusikia changu, yote mlioyasikia hapa ni yangu. Labda tusome dua sasa. Yote yatoka mahala pamoja, yatoka kwa Mola wetu, yatoka kwa mtumi wetu. Sasa hata tukazungumza saa ngapi, yafna zamanu wa fihi ma lam yusafi. Sasa mkitakacho kwangu ni hiko. Kamulat mahasinuhu, mema ya mtumi yamekamilika. Falau ahda sana, lau itatoa zawadi hunu mwangaza, lilbadri, tukaiupa mwezi, lam yakhsafi, haungepatikana, haungeshikwa ule mwezi. Sio lam yukhsafi kwa majuli, la, lam yakhsafi, ule ibara kwa maalum. Na hayo masala ya wanafunzi. Makusudiwa ni kwamba mema ya mtumi yamekamilika. Lau yale mema tukayasawirisha ni kama mwangaza yakatiwa kwenye mwezi, basi ule mwezi hautashikwa, daima utakuwa ng'ara tu. Ni kwamba sifa za mtumi lau zangia ndani ya moyo ambao kwamba ni kama ule mwezi, moyo ule haupotei. Wa ala tafannuni wasifihi biwasfi, na hata tukafanya fani namna gani, tukapiga matwari sampuli hii, tukaimba sampuli hii, mahadhi sampuli hii, naghama sampuli hizi, sijui hapa tutatia bayati, sijui sika rasdi, yafna zaman, ulimwengu utamalizika.
Wa fihi ma lam yusaf, na bado kiko ambacho kwamba hakijasifika cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kingine ambacho mkisikie ni kwamba Mtume alipokwisha kupewa utumi, alikuja kwake joto la wahi, babaiko aliloliona, kamuona Jibrili mara ya kwanza na hali yaliyo, na kumwambia soma. Na Mtume amwambia mimi si msomaji, mimi sisomi. Kambana kamwata soma, mimi si msomaji, mimi sisomi, sijui kusoma. Kambana tena mpaka akamwambia iqra, soma, bismi rabbika alladhi khalaq. Na akamwambia wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume akaondoka pale ababaika, na kila endapo asikia sauti, assalatu wassalamu alayka ya Rasulullah. Mpaka amehungia nyumbani kwake kuna jiwe. Kweli shauku ya mtumi, lile jiwe likawa humwambia mtumi assalatu wassalamu alayka ya Rasulullah. Kitu chochote kikizidi huzusha kitu. Kitu chochote kikizidi huzusha kitu. Moto ukizidi hutoka moshi, na hata ubaridi ukiwa mwingi, angalia barafu ile hutoa moshi. Huzuni ikizidi utatoa matozi. Jiwe lalizidi mahaba ya mtumi mpaka likatamka assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Jiwe hapa sipo nipatakapo, aliingia kwake. Walompokea nani? Hapa kuna safu mbili hapa. Kuna rijalan na kule kuna nisaa. Hapa kuna wanaume na kule kuna wanawake. Alipoingia kwake tu alipokewa na nani? Na Sayyidatina Khadija, akiakilisha wanawake. Kwa hivyo wanawake mlikuja maulidini kwa adabu na heshima na kumwadhimisha mtumi. Mwelewe si hilo tu, nyinyi ndio wa mwanzo mlompokea mtumi mkiakilishwa na Sayyidatina Khadija. Hakuna mwanamume yoyote aliyomwamini mtumi, wa kwanza ni mwanamke itlaqan.
Allahumma salli
Kuna baadhi ya ulama walikitaka kusawazisha sawazisha, kuondosha balaya balaya. Wa mwanzo waliomwamini mtumi katika wanawake ni Khadija, katika wanaume ni Sayyidina Abubakar, katika wavulana sijui Sayyidina Ali, katika yeye ni kina Zaidi kina nani. Lakini yawe yote hayo hakuna wa kwanza kabisa isipokuwa ni mwanamke. Kuna wengine walikuwa wanayo takhalus, wajua kujitatua kwa vizuri. Walikuwa wakisema, tukisema katika wanaume ni Sayyidina Ali, na ni mtoto mdogo huyu, basi tunene katika wazee ni Sayyidina Abubakar, na katika vijana ni Sayyidina, lakini wa pili hakuna hili wala hili, ni Sayyidina Ali. Kwa dalili kwanza, yule Sayyidina Ali alikilelewa kule kule nyumbani kwa Mtumi na akamuona Mtumi
فاز من صلى على الحبيب Muhammad. Sayyidina Ali karamallahu wajha.
Sayyidina Abubakar, Sayyidina Zaid bin Haritha wa hakadha. Ilipokuwa wa kwanza kumwamini Mtumi ni wanawake, basi muyue nyinyi wanawake muna jukumu kubwa, muna wajibu mkubwa, na ni sharuti tufahamu sura tulopotezwa, lazima tuzungumzie namna hiyo. Ni shida sana kuweza kurudi sisi, illa man rahima rabbuka, ila alorahimiwa na Mola. Hakuna namna ya kuweza kumrudisha mwanamke ila ni wachache.
Vipi? Ulimwengu leo, ulimwengu wote wapiga makelele, watu hawana kazi, watu hawana. Hapa kwetu Kenya, ulimwengu mzima, wanaume hawana kazi na wataendelea kuwa hawana kazi maadamu hatujaweza kurudi katika mwendo wa mtumi wetu, na ni shida kubwa kuweza kurudi. Vipi? Tukueni dakika mbili tatu. Mwanamke wajibu wake ni nyumbani kwake, akatizame nyumba, aishi na mumewe kwa raha, aishi na watoto. Miaka 7 hakuna nasari. Masala ya nasari yamefeli ulimwengu mzima, na wenyewe sasa wamekubali kwamba hakuna tena nasari, kiwa hamjui hawe jueni, watoto wakae kwa wazee wao. Qala taala i'lamu annama alhayati dunya la'ibun, maisha kwanza ni kucheza, hatujaja walahu wazina ma. I'lamu annama alhayati dunya la'ibun, kijana, maisha dunia ni mchezo. Kijana atakikana akae na mamake miaka 7, na sasa wamegundua, na sisi tutaandama, lakini sisi tushatangulia. Qur'ani yatuambia innamal hayatu dunya la'ibun, kwanza ni laibun. We mama na baba mumemzaa mtoto bwana, chezani naye miaka 7 muone raha ya kuzaa. Hiyo mtoto miaka 2 3 apelekwa wapi? Nasari. Mama uko wapi? Ofisi. Nani atakataa hilo? Mume uko wapi? Ofisi. Kuonana ni jioni. Jongo ni jongo ni jongo. Lakini sasa mwambie mama, bwana, mimi sitaki ufanye kazi. Pengine kiwa akupenda atakwambia basi nipatie ngaa kile kiasi cha ule mshahara na kwa mimi nitaupata kule nje. Utaweza kumpa 50,000 60,000 za Kenya? Afanye yeye apata, pengine apata laki wa shay. Umwambie usifanye kazi, atakusikiza? Yeye ndo zake ofisini, baba uko ofisini, ila walorahamiwa na Mola, hatuneni ni wote. Kijana amepewa yaya, yaya tena mkorofi. Mwataka ushahidi kwamba yaya ni mkorofi? Tumuona ule mtoto hujakalia kalia kalia, kisa kwamba mbaya wewe. Nani asilijua hilo katika sisi? Sababu ule yaya ndio sura mfanyayo yule mtoto, utampiga atamtukana, mwambie wewe mbaya wewe. Sasa ashalishika lile mtoto, talia atakwambia mbaya wewe. Ndio Hafidh Ibrahim akatuambia al-ummu madrasa, mama ni chuo. Sasa atasomesha vipi na yeye una ofisi mgoja? Baba ataka vipi wacheze na mtoto wao? Na Qur'an atuambia inma i'lamu annama al-hayatu dunya laibun. Ndio Mtume akatuambia laibu wala daka 7, cheza na mtoto wako miaka 7 Mtume. Kisha miaka 7 tena laibun walahu, miaka 7. Kijana ataka lahu, pumbao. Wazina miaka 7 mingine, pambo. Watafakhur miaka 7 mingine, ajifakharisha sasa, ajua kunyoa ndevu, ajua kwa teneja, sijui ndo nani, miaka 7 mingine, kisa mpaka miaka 35. 7 7 7, laibun wa lahun wa zina wa tafakhurun wa takathur, 7 mara 5 hizo. Sasa twaweza vipi? Hebu tuambie, hao walikuwa wako maofisini, twaweza kuwarudisha nyumbani? Ndio tushashindwa. Illa man rahima rabbuk, illa alorahamiwa, wa qalilun ma hum, nani wachache. Kina mama Mola atawabariki, awajalie kheri. Namna inavyokuwa nyinyi ni madrasa ndani ya nyumba. Yamekuwa marefu sana, Tumuombe ni Mwenyezi Mungu atutilie baraka katika majlisi kama haya. Mwakani insha Allah taala yayo yatakuwa na mizani mzuri, zipokeo zipatikane na kasida zipatikane na wenye kuzungumza. Tumeona faida, kila mmoja ametupa la faida hapa. Kullu dai yakun. Haya. Said Ahmad, soma dua, lete kitabu cha dua. Okay. Isikosekane bi Rasulillah. Said Ahmad, soma dua.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi
وأصحابه واقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك بجاه النبي ونتوسل إليك بمقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عناية، وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحصين، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب، وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وعمل، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من حاضر وفي طرائق اتباعه من ولحقك وحقه من الموت ولعهدك من الحق. اللهم إنا لنا أطماعا في رحمتك الخاصة لا تحرم، وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيب. آمنا برسولك وما جاء به من الدين، وتوجهنا به إليك مستشفى أن تقابل المذنب منا بالغفران، والمسيء والسائل بما والمؤمل، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووالاه وضاه وعم ببركته وشريف وجهته أولادنا وأهل قطرنا ووادي وجميع المسلمين والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات، وأدم راية الدين القويم في جميع الأقطار ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة نوس. واكشف اللهم كربة المكروب، واكشف اللهم كربة المكروب، واكشف اللهم كربة المكروب، واقض دين المدين، واغفر للمذنب، وتقبل توبة التائب، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين، واكفي شر المعتدين، وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي، وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين. وجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع، وفي الحرز المكين من الذنوب، وجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع، وفي الحرز المكين من الذنوب، وجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع، وفي الحرز المكين من الذنوب. وأدمنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائم، وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين، واختم لنا منك خير ناس. وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا
تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين. Sheikh Mahmud utatupigia Fatiha ukimhudhurisha mzee wetu.
Mzee wako tu, mzee wetu Sheikh Nuruddin Ashadhili Al-Yashruti. Kila mmoja hivi sasa atie nia ndani ya moyo, waume na wanawake, anachokitaka akisukume kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, tukitawasali na Mtumi sallallahu alayhi wa sallam. Tuna mengi, lakini tumwambia Mola kama alivyosema mwenye kusema, khudh minni jumalan wala tutalibni bitafsil. Ya Rabbi, tukua kwa jumla, usitake tafsili, tafsili itakuwa marefu. Basi kila mmoja atie nia ndani ya moyo wake, tukitawasali na mtume wetu na Sheikh Mahmud amhudhurishe mzee wetu Sheikh Nuruddin atutulie fatiha ya majlisi kama haya. Mwenyezi Mungu awabariki kutusimamishia hafla kama hii tukufu yenye hudhuri kubwa. Mwenyezi Mungu awape baraka, awape taufiki na sisi sote jamian insha Allah taala.
لا حضرة نبي مولانا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لا تدعنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة إلا قضيتها واسترت. اللهم إنك تعلم ما نحن فيه وما نطلب ونتجي من رحمتك في أمرنا كله، فاسلنا ما نحن فيه من سفرنا وما نطلب من حوائجنا، وقرب علينا المسافات، وسلمنا من العلل والآفات، ولا تجعل الدنيا أكبر منا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا ما رحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.
Tumetakiwa tena, na hata kama tulikuwa hatukutakiwa, ilikuwa ni sisi wenyewe tutake tuhusu baada ya kuumu. Kuna taamimi na takhsisi. Tumetia fatiha yetu sote hapa, lakini tutatia tena fatiha ya kuhusu juu ya kwamba katika huko kuhusu pia na sisi tutaingia, na takhsisi na taamimi iko kina mitume wa nyuma, lakini na Mola nisamehe mimi, huko ni kuhusu. Wale walidayya na mamangu na babangu bado ni kuhusu. Wale man dakhala baiti, na aliingia nyumbani kwangu akiwa ni mumin, ni kuhusu. Kisha walilmuminina walmuminat, sasa umeeneza. Bila shaka katika kueneza kwetu alikuwa Sheikh Ismail ameingia, Sheikh Abdullah Naufal ameingia, lakini tuwatilie na khusus, tumtilie Sheikh Ismail bin Muhammad Salim Fatiha khasa na mzee wake Ba Hassan na Sheikh Abdullah Naufal, Sheikh Abdullah bin Uthman khasa. Katika hiyo hiyo khasa insha Allah taala, Mwenyezi Mungu ni karim, innahu ghafurun halim jawadun karim raufur rahim. Tuitie khasa yule kwamba ni khasa na sisi itupate. Mwenyezi Mungu amrahamu mwanafunzi wetu sahibu yetu Sheikh Ismail Muhammad Salim, na yule ule mwandani wetu rafiki yetu Sheikh Abdullah bin Uthman An-Naufali, babake Ba Hassan. Mwenyezi Mungu awaweke wema, awaweke mahala pema, awajazi min al-ihsani ihsana wa min as-sayyiati ghufrana, na ikiwa kuna majongo Mwenyezi Mungu awasamehe wao na sisi. Haya, nani mtu mzima mwingine tena? Wa ila hadrati nabi Muhammad al-Mustafa al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اغفر لهما وارحمهما واسكنهما في الجنة. اللهم لا تحرمنا أجرهما ولا تفتنا بعدهما واغفر لنا ولهما. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.